Pale inapotokea uchaguzi, tukimaliza lazima tuitane ili tuweze kuvunja makundi yetu na kuendelea kuungana kuwa wamoja. Jana Halmashauri Kuu ya Taifa imemaliza kazi yake. Imemaliza kwa maana ya uteuzi, vikao vilifanyika pale tulikofikia jana, basi ndio mwisho. Wale walioteuliwa tunawapongeza. Chama chetu huwa kina utaratibu, kinatangaza nafasi, wanachama wengi wanajitokeza. Wakishajitokeza, nafasi kama iko moja lazima atapatikana, kama ziko mbili watapatikana, kama zipo tatu watapatikana, wengine tutabaki. Uongo kweli? Na chama chetu kina utaratibu mzuri tu. Ukishakuwa umeona nafasi hiyo safari wewe ukupata, unamshukuru Mungu, unaungana na wenzako, mnaendelea kuimba yena yena kuhakikisha chama chetu kinashika ushindi. Tunavunja makundi yale tuliyokuwa nayo, maana kila mmoja alikuwa na kundi lake. Uongo kweli? Wengine tulikuwa na wajumbe wetu humu humu ndani, kila mtu ana watu wake watatu, wengine na watu wawili, mwingine ana kundi kubwa. Sasa ile kazi imemalizika, tunarudi tunakuwa wamoja. Na kurudi kuwa wamoja maana yake tunataka tufanye kazi sasa ya kukishindisha Chama cha Mapinduzi, si vinginevyo. Kwa mwanachama yule ambaye anajikuta kwamba mimi nilikuwa ndo niwe mimi, lakini kwa nini mimi sikuwa mimi sasa basi, huyu anaonekana wanachama wake ni wa mashaka. Uongo kweli? Mwanachama wa CCM hasa wa kindakindaki, haya yaliyotokea anasema fumi lilai, najipanga baadaye. Hata si wenzenu tulikuwemo humu. Mimi nilikuwa mbunge wa viti maalum kipindi kimoja tu, miaka 5. Akili yangu ikanicheza, nikaenda zangu jimboni. Nikavuta fomu, nikagombea, nikashinda, nikawa mbunge wa jimbo. Wanachezea mimi. Nikarudia kipindi cha pili. Bahati mbaya sana nimeshinda, nikakatwa jina. Mnaiona hiyo? Hiyo inauma kuliko hii mliopigiwa kura nyie. Inauma kuliko mliokuwa mnaomba kura kupigiwa, lakini mimi nimeshinda na nimewashinda wanaume 32, halafu nakatwa. Maumivu yake yakoje? Lakini nilitulia. Nilimshukuru Mungu, nikatulia. Wako wale wapenzi wangu na wale wengine ambao tunasema wapambe. Wale wapambe wangu, wale wengine walikuwa wapambe wazuri, wengine nuksi. Wale wapambe nuksi wanakuja kuniambia, bwana, tuhamie upande wa pili. Nikamwambia hapana, sijakulia huko unakoniambia nihamie, wala wazazi wangu hawajakulia huko unakosema nihamie. Mimi nitabaki humu humu ndani. Sasa kila wakija wananikuta mimi niko tofauti. Mwisho wakaniacha. Si Mungu alileta rehema yake, mimi si ndo hapa ndo mwenyekiti sasa. Je, nisingetulia ingekuwaje? Na waombeni wale wote ambao hamkupata nafasi, muombeni Mungu, vuteni subira, mtulie. Narudia, muombeni Mungu, vuteni subira, mtulie. Mungu yuko pamoja nanyi. Tuendelee kukitumikia chama chetu cha Mapinduzi. Iko siku isiyo na jina, utashangaa Mungu anakuinua. Iko siku isiyo na jina, utamshangaa Mwenyezi Mungu anakuinua.